Angalia, angalia, huu mpango sio. Naam, wapenzi watazamaji wa Ngomelo Media, leo nimekuja tena ndugu zanguni watazamaji wangu na ujumbe ufuatao. Ujumbe wa kwanza, binadamu tunaishi, lakini yako mambo mbalimbali, yapo mambo tofauti tofauti yanatukuta au yanawakuta walimwengu, ikiwemo baadhi ya ndugu zetu, jamaa zetu au binadamu wenzetu tunaoishi nao wanakuwa na roho ya kwa nini. Tena ndani yake kuna roho ya ubinafsi, tena ndani yake kuna roho ya kuwavurugia mipango ya watu, ama kwa kisasa tunasema kivuruge. Kivuruge huyo kazi yake ni kuvuruga mipango ya mtu isiende vyema. Lakini roho ya kwa nini huwa mtu apendi kuona mwenzie anafanikiwa, na akiona ana dalili za kufanikiwa roho yake inamuuma, na yupo tayari kufanya kila aina ya mipango kuivuruga hiyo mipango asifanikiwe. Lakini pia ndani yake kuna ubinafsi. Akiona mtu kuna dalili ya kuwa maarufu, kufanikiwa, yupo tayari avuruge, afanye yeye, aonekane yeye kuwa yeye ndio anaweza kuliko mwingine. Na wasihi ndugu zangu, ili kupata baraka za Mwenyezi Mungu, ili kupata nuru ya Mwenyezi Mungu, ili kuwa katika mstari wa mbele, ili kupata maendeleo yasonge mbele, cha kwanza ni kuwa na upendo wa dhati na kuacha kuwa mbinafsi, lakini pia na kuacha kuwa kivuruge. Hizi tabia za kuwa kivuruge zitakupeleka pabaya. Leo tunaishi, lakini tutaishia. Utakapoishia, usiishie pabaya, usiishie kwa jina la kivuruge, usiishie kuwa mvurugaji wa mambo ya watu, usiishie ukawa mtu wa roho ya kwa nini. Yote kwa yote tunasema wewe utakuwa una roho mbaya kama sio pepo baya limekukumba. Lazima tuwe na mambo mazuri katika dunia. Mazuri hayo pamoja na kumpendeza Mwenyezi Mungu, pamoja na kumpendeza ndugu yako, rafiki yako, jirani yako. Kuwa kimbilio la watu, na kuwa kimbilio la watu katika kutoa msaada, kuwa kimbilio la watu kuwasaidia watu, sio kuvuruga mambo ya watu. Kama binadamu lazima tuwe makini tunapoishi na watu, tuchunguzane vyema. Unaweza ukaishi na mtu ukana mipango naye mizuri, lakini kumbe yeye ana ubinafsi. Unaweza ukawa unaishi na mtu ukampa habari zako vizuri za kufanikiwa, kumbe yeye ana roho ya kwa nini. Tena akitoka na hapo anakwenda kupanga mipango ya kuvurugia. Tuwe makini, kuwa makini na watu wa design hii. Unachotakiwa kufanya ni kumchunguza mtu, unachotakiwa kufanya kuwa na utambuzi, nani anafaa kuwa ndugu yangu, kumpa jambo gani. Japo hatupaswi kutengana, tunapaswa kuwa wamoja na kusaidiana katika kila nyanja za maisha. Hapo baraka ya Mwenyezi Mungu itashuka, neema ya Mwenyezi Mungu itakuja na mafanikio yatakuja kama tunavyoyahitaji. Mimi ndugu yenu leo nipo hapa kuwahusia na kuihusia nafsi yangu katika hili. Ndugu yenu Hussein Hussein wa Ngomelo Media, twenzetu na kwa heri.
Kuwa makini, usiwe kivuruge, na pia usimkumbatie kivuruge, ni muharibifu mno.
Angalia, angalia, huu mpango sio.